Sana.
Mapema sana upo Amani hapa.
Hapa tumekuja kuchukua tiketi bure tu.
Ushindi, ushindi upo.
Upo mezani tu, mbona fasta tu.
Azamu unaweza.
Azam hatusumbui sisi, hana timu ya kutusumbua. Hana timu ya kutusumbua Azam.
Azamu ya msimu umeionaje?
Haina lolote Azam, Azam ndio ile ile tu, haina mabadiliko yote.
Yanga msimu umeionaje?
Yanga imoto iko safi sasa hivi. Kio anayemtoa anaingia wote wako safi. Anayetoka na anaingia huwezi jua nani kaanzia benchi nani kaanza.
Yanga hii hauna uchu lakini.
Hata kama hamna ucho wapo wengine. Wapo wengine, wapo wachezaji wengi pale Yanga. Yaani Yanga sio sasa hivi sio kumfikiria kwamba fulani hayupo haiwezi kucheza, sio hivyo. Hii Yanga sasa hivi iko vizuri.
KMKM wale kama vile mlitepeta hivi baba.
Asika KMKM katika timu za Zanzibar ndio inatusumbua. Yaani KMKM kwa Yanga tuseme ni kama dabi kwa Zanzibar hapa. Yaani KMKM tukija Zanzibar ndio dabi yetu hapa. Kwa hiyo hiyo tulikuwa tunajua yule ndio msumbufu wetu kwa Zanzibar hapa. Lakini hao wengine waliosalia sijui Simba, sijui Azam. Au mapema tu au tunapita. Yaani tumekuja nalo kombe tunaondoka nalo.
Bwana umetisha.
Nakwambia tumekuja nalo tunaondoka nalo hapa hapa Amani.
Au sio?
Ehe.
Haya bwana.
Kwa kweli miaka yote tunakuja Zanzibar, hatujawahi kufanyiwa roho mbaya kama tulivyofanyiwa safari hii. Kamishna wa michezo hataki tupange jezi nje ya uwanja. Anakuambia mwende mbali au mpange ndani. Wakati watu sisi tushazoea toka tumeanza kuja kwenye Kombe la Mapinduzi mpaka tunazeekea kwenye Kombe la Mapinduzi, tutakuwa tunapanga jezi nje za uwanja, tunapangaga jezi. Lakini safari hii tumekatazwa kupanga jezi. Kamishna wa michezo anakuambiaje, mmetoka huko mnakuja kutuvamia. Sasa sisi tumekuja kutuvamia, ina maana sisi sio Watanzania. Sisi tumefikia hatima, tumemsikiliza yeye, ndio maana watu nakuta kwa ng'ambo hii. Hata wakitoka wanajeshi ndani, tumeambiwa tusipange nje. Angalia kama vibao vile pale wameweka, hamna kupanga jezi. Kuna vibao vile pale umeviona, hamna kupanga jezi mtu yoyote. Kwa hivyo sasa kile kitendo si kinatuathiri, kwa sababu tushazoea tunapokuja kwenye Kombe la Mapinduzi tunapanga jezi nje ya uwanja.
Leo Yanga anacheza leo. Anacheza dhidi ya AZAMFC. Lakini pia mwenyewe pia ni japokuwa ni mfanyabiashara lakini pia ni mshabiki wa Yanga. Leo hii Yanga ya leo mwanachama pia wa Yanga. Hivi ukiwa mtu mwanachama huyu shabiki eh?
Ukiwa mwanachama ni mwanachama na
Shabiki ni mtu mwingine.
shabiki ni mtu ambaye hana kadi.
Ila mwanachama
Shabiki hana kadi. Lakini mwanachama ni mtu ambaye hana kadi yake. Mimi sio shabiki, ni mwanachama.
wewe ni mwanachama.
Ukisema shabiki ni yule mtu ambaye hana kadi,
Anapiga makelele.
anapiga makelele tu. Lakini mimi hata klabu yangu nanijua, naweza kaweka mkutano nikasimamisha mkono na wakasema mama pale aongee, lakini shabiki hana fursa ya kwenda kuongea kwenye klabu yake, hana mdomo, mdomo wake unakuwa uko nje. Lakini mimi ninapokuwa kwenye mkutano mkuu na uwezo wa kusimamisha mkono na watu wote wakasema ngoja tumsikilize Mama Manji. Shabiki ataongelea wapi? Hana kadi ya klabu yake, hana pa kuongelea.
Umetoa elimu.
Kwa hivyo ni mpiga debe tu wa mitaani.
Umetoa elimu kwa watu wengi sana. Yanga anacheza dhidi ya AZAMFC. Wewe kama mwanachama wa Yanga umejiandaaje kusupport timu yako?
Mimi nafunga goli hizi au goli, yani kuanzia goli moja, goli mbili, goli tatu. Kwa sababu pamoja na hayo Azam mwenyewe uliwaona pale Dar es Salaam tulivyowafunga, walipiga makofi wenye wachezaji wakasema kweli tumekubali, na mmoja akapiga saruti kama nakumbuka, akasema kwa Yanga hii kweli tuna kazi. Na wakapiga wenyewe makofi alivyofunga Mayele, alivyofunga magoli yote mawili yalivyofungwa walipiga sana makofi. Kwa hivyo tuone kitu kigeni hapa.
Unaenda kutetea kombe lenu hili. Mpo nusu finali. Kweli kuna nafasi ya finali ipo?
Na ndio maana nimebaki Yanga Yanga. Najiamini na wachezaji wangu na timu yangu. Sijaleta mchezaji kwenye jaribio mimi. Sina mchezaji yeyote aliyokuja kwenye jaribio, wote wale niliowasajili ndio wako pale. Sina mchezaji wa kwenye jaribio kwa sababu najua nimemsajili nani na anafanya nini na anacheza vipi.
Yanga hii kama ina moto hivi.
Yani na moto ambao ukiiweka kama vile spirit na yani ukikimbia na moto kama petroli na kuchoma. Unakimbia na moto na moto unakufuata.
Sasa Yanga hii mbona mechi yenu ya mwisho na KMKM mwishoni mnatepeta?
Yani mimi nataka niongee kitu hichi mtangazaji, kitu kimoja. Wewe ulivyoona alichezesha wachezaji wale ambao unajua ndio wachezaji wanaocheza. Kina Mayele walikuwepo?
Walikuwepo wote.
Nijibu. Wakina Mayele hao Simba.
Mimi kama ni Simba siku nyingine usinioji. Sipendagi mtu ambaye yuko kwenye timu fulani alafu anakuja kunioji. Hata sisi tunakuwa tunakatazwa na vilabu vyetu. Vilabu vyetu wakisikia kauli kama wanakuambia Mama Manji au watu siku nyingine wakikufuata usiongee nao.
Matokeo ya juzi yaliyohuzunisha sana wana Yanga.
Umenihuzunisha nini na mtu aliyecheza ambaye hakufunga na mimi nimeingia kwenye magoli? Bora yupi? Nataka nikujibu. Mimi nimefunga magoli mawili na wale wamefunga goli mawili. Uone kama wale watoto na mimi nilikuwepo kidogo nafuu. Au sio? Na yule ambaye hakufunga hata goli moja kila akienda sehemu anarudishwa. Bora yupi?
Kwa Yanga yako kama vile moto umeenda kuanza sasa kwenye mapinduzi.
Sikuwa na wachezaji wangu walikuwa Dar es Salaam lakini kuanzia jana wapo. Ukuwaona jana? Wachezaji wote wameshaingia.
Leo burudani na Mayele leo naye.
Nakwambia wote nao kasoro nani hapo hayupo, Aucho tu. Ndio hayupo.
Bangala ndani.
Wote wapo. Kikosi chote kipo na mwingine tena yupo ambaye mjui utamuona leo.
Saidonti Bazonki.
Ambalo yupo na alomsajili jana saa 5 mchana yupo.
Hebu tuambie Mama Manji, tumalizie kidogo, tumalizie.
Mama Manji.